Wizara ya Kilimo inatarajia kuanzisha kituo kikubwa cha matumizi ya teknolojia katika kilimo kwa lengo la kupokea taarifa ya visumbufu vya mazao ili kuwasaidia wakulima kulima kwa tija. Haya yamesemwa jijini Dodoma na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe baada ya kupokea vishikwambi 370 pamoja na drone ya kunyunyizia visumbufu vya mazao ambavyo vimetolewa na shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP.
Tumeongea na WFP, kwa hiyo watakaa wataalamu wa WFP na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kutengeneza concept note na kuangalia namna gani tunaenda kuanzisha hiyo center ambayo itaunganisha sasa ile ndoto tuliyokuwa nayo kama serikali ya kuwa na one center of excellence ya matumizi ya teknolojia, kwa maana kuanzia customer service, masuala ya soil, masuala ya extension na vitu vya namna hiyo, kwa sababu serikali inafanya expansion kubwa ya kupeleka vitendea.
Naye mwakilishi wa mkurugenzi mkazi wa shirika hilo Neema Sita amesema shirika la WFP litaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika swala la kilimo.
Sisi ni washiriki wakubwa na wakati wote tumekuwa na majadiliano na waziri, na vifaa hivi alikuwa ameomba kama World Food Program inaweza ikasaidia wizara, na leo tumeweza kukabidhi vifaa kama ambavyo.
Shirika hilo la Mpango wa Chakula Duniani WFP limekabidhi vifaa mbalimbali ikiwemo vishikwambi hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 364. Rajab Mohamed.